Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mlima unaoitwa Jabalu Thauri. Jabalu Thauri. Lile pango lilioko huko juu huwezi kuliona, liko upande ule kule kileleni. Linaitwa Gharu Thauri kwa sababu ghar maana yake ni pango. Huu ni mlima ambao mtume wetu sallallahu alayhi wasallam baada ya vituko vya watu wa Maka akaamua kuhama kwa amri ya Allah, alitoka kuja kujificha huko. Makureshi wanamtafuta njia nyingine ya kuelekea Madina, yeye yuko kusini huko. Ni mpango wa kivita huo. Alikuja usiku akiwa na Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar as-Siddiq. Katika kuupanda kuingia katika lile pango, Abubakar katika kutengeneza mazingira akamwambia Rasulullah, huwezi kuingia mpaka niingie mimi kwanza, niangalie mazingira ya usalama yakoje. Hili ni pango, hatujui kuna wadudu washambulizi wa aina gani. Na ndio duniani askari wote wamesoma hapa. Haji kiongozi Pemba mpaka waje nani kwanza? Usalama wa taifa kuangalia mazingira yakoje, au sio? Haya wameyasoma katika dini yetu, wameyasoma katika Uislamu wetu. Kwa hiyo Abubakar akaingia kutengeneza mazingira ya usalama wa mtume atakuwaje. Alipohakikisha usalama tayari, akamwambia Rasulullah, ingia. Kuingia ni pango dogo. Abubakari akaamua kumwambia mtume, kwa vile kachoka, hakulala usiku mzima, njoo kae katika mapaja yangu. Na udhaifu wa mwili wake ulivyokuwa, sababu alikuwa ni mwembamba, mpaka ile seruni au kikoi hakikai katika ile nyumba. Kwa hiyo Abubakari akakaa kitako na Mtume salama akakaa katika mapaja ya Abubakar, hali ya kuwa Abubakari amefanyaje? Amemkumbatia Rasuli ili apate kupumzika. Angalia mapenzi yake. Kulipopatikana mwangaza, kwa sababu ni nyakati za usiku, usiku wa alfajiri, anakuta mbeleni ya miguu yake kuna matobo mawili, tobo la kwanza, la pili. Ikamjia fikra Abubakari, sijikuwa mna mdudu au mnyama mshambulizi asijetoka kumshambulia Rasuli. Akaunyanyua mguu wake kidogo kidogo, unyayo wake akaika katika nini, pango au lile tobo, na akaunyanyua wa pili akaeka. Kitendo cha kuweka tu joka ilo hapo likamuuma Abubakar as-Siddiq. Sumu inaanza kuja juu sasa, kila inapokuja juu, kila inapokuja juu, Abubakar analia, lakini kujitingisha anashindwa, ili kipenzi kisifanyaje, kisiamke. Mwisho wa siku machozi yanamiminika katika mwili wa Mtume sallama. Anamuuliza Abubakari, malaka, una nini? Ambaye nimeumwa na mdudu. Mtume akachukua kidole chake kitukufu akatoa mate akamsugulia nani? Abubakar. Ndugu zangu Waislamu, mlima huu katika safari hii kuna mama anaitwa Asma, Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Huyu mama alikuwa ni mjamzito, lakini safari ya mtume hii sallama, mambo yote yalipangwa katika nyumba ya Abubakar. Safari ya Rasuli ilipangwa katika nyumba ya Abubakar. Nani atapeleka chakula? Nani atafanya hivi? Nani atafanya hivi? Fikiria Maka kule tulikotoka ni kilomita 4. Mama Asma anatoka peke yake usiku na chakula, anaupanda mlima masaa mawili kupanda, masaa mawili kushuka, analeta chakula. Huyo ni mwanamke. Lakini kuna mmoja kazi yake yeye, Amir bin Fuhaira, ni mchungaji wa wanyama wa nani?
Kuchunga.
Wa Mtume salama. Yeye kazi yake ni kuja usiku katika mazingira haya na wale mbuzi asubuhi, na wale mbuzi kuwafanyia fujo hapa, kuwazungusha ili wazibe nini athari za nyayo za miguu zilizokuja usiku kupeleka chakula makafiri, ili wasifanye wasije kuzigundua. Lakini la maajabu, katika maajabu makubwa safari hii Mtume salama, kwa sababu alikuwa ni mgeni wa njia za chochoro, alikodiwa mtu, na mtu huyo hakuwa Muislamu, hakuwa Muislamu. Abdullah bin Uraiqit hakuwa Muislamu, lakini Mtume salama alimwamini na akahakikisha kwamba anamfikisha Madina akiwa salama usalimini. Hakuwa Muislamu, lakini leo Muislamu anayekosa amani kwa Muislamu mwenzake. Abdullah bin Uraiqit hakuwa Muislamu, lakini alihakikisha maisha ya Rasuli yatakuwa salama usalimini. Wakatoka hapa ndani ya siku 3 wanafika au wanaelekea zao.
Tangazwa donge nono, atakayetuletea habari za Muhammad akiwa yuko hai, akiwa amekufa, yuko pahala fulani, tunampa ngamia 100. Ngamia 100 sio mchezo. Watu wakawa wanazunguka sasa, wanamtafuta mtume yuko wapi ili auawe. Kosa la mtume ni nini? Hebu fikiria, ikiwa yeye ndio swahibu risala, ndio kipenzi namba moja katika viumbe vya Allah, ndio kipenzi namba moja, hakusalimika na hayo, nani atasalimika? Unafikiria ukatolewa donge nono, nani atatuletea kichwa cha Muhammad au habari zake? Ngamia 100 tuna.